Zitakuwa bayana siri.
Waman tawalla, na yule ambaye amepuuza na akaacha, ay arada an taatika fala yuhimmannaka, yule ambaye amepuuza na akaacha taa yako ewe Nabii Muhammad, fala yuhimmannaka, asikushughulishe huyo. Fama arsalnaka alaihim hafidha, hatukukutuma wewe. Fama arsalnaka, basi hatukukutuma ewe Nabii Muhammad, alaihim, juu yao hao, hafidhan, ay hafidhan li a'malihim, kwa ajili ya kulinda matendo yao. Hapana, bal nadhiran, bali isipokuwa tumekutuma wewe ni mwonyaji, kuwaonya wao na habari mbaya ya kutenda kwao mabaya. Lakini wa ilaina amruhum, jambo lao hao ambao hawatokutii kukuheshimu wewe Nabii Muhammad liko kwetu sisi, ndio tutahukumu. Fanujazihim, sisi ndio tutakaowalipa malipo ya kutokukutii ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha qabla al-amri bilqital, na aya hii ilikuwa kabla ya amri ya kupigana jihadi. Sawa sawa. Haya, wayaqulun, na wanasema kina nani hao? Almunafiquna, wanafiki. Idha jaaka amruna, pindi litakapokujilia jambo letu. Sawa jamani, wanasema ta'atun, yani ta'atun laka, sawa eh? Kwa maana ni taa kwa ajili yako, ni utii kwa ajili yako, yani ukiwa uko mbele yao wao wanasema tumekutii. Ndio kawaida ya mtu mnafiki. Umeeleka vizuri eh? Wayakuluna, na wanasema pindi wanapokuwa mbele.
Fa idha barazu min indika, wakijitenga mbali nawe, bayata taifatun minhum, linajificha, linaficha dhamira yao kundi katika wao wanafiki, ghaira alladhi, kile kisichokuwa ambacho taqulu, ay taqulu laka, ilo kundi linakisema kukwambia wewe Nabii Muhammad, sawa, fi hudhurika, katika uwepo wako, min taa, katika taa. Tuko pamoja? Haya, wallahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaktubu ma yubayitun, Mungu hawaachi watu hawa wanafiki hivi hivi tu wakafanya unafiki wao wakaona wamefaulu wakamcheza shere Nabii Muhammad. Hapana, wallahu, na Mwenyezi Mungu, yaktubu, anaandika, au yaamuru, sawa, anaamrisha Mwenyezi Mungu kuandikwe ma yale ambayo yubayitun, wanayoyaficha, wanayoyadhamiria, sawa. Mwenyezi Mungu anaandika fi sahaifihim, katika kurasa zao, liujazu alaihim, ili walipwe faida ya unafiki walio au hasara ya unafiki waliomfanyia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad, fa'arid anhum, hawa wanafiki kinachopasa kwako wewe kuwafanyia, fa'arid anhum, basi wapuuze, wapuuzie, kuwapuuzia bisafi, kwa kuwasamehe. Ukisha wajua kuwa ni wanafiki, si lazima ukimjua mtu mnafiki ugombani naye. Kugombana na mtu hukutaka. Umemjua mnafiki, basi jua utaishi naye vipi katika hali ya unafiki wake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, fa'arid anhum ay bisafi, wasamehe, wapuuze, Au kwa tabia ya binadamu, mimi lazima ninapoandika kitabu, kile kitabu nijisifu mimi, nasaba yangu, kuzaliwa kwangu, elimu yangu, imeleka vizuri, mashehe zangu, uhdi ila abawaihi abawaya, nawapa zawadi hidaya kwa ajili ya wazazi wangu, au ila samimi kalbi man man man, imeleka vizuri. Huyu Muhammad angeeleza CV zake tosha, asingeeleza aibu kama hizi ambazo kazizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeeleka vizuri? Kwa hiyo ni dalili kwamba Qur'ani hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, almaktubu fi suturi almahfudhu fi sudur, yaliyoandikwa kwenye mistari, kwenye kurasa, lakini yamehifadhiwa katika nini? Katika nyoyo. Almutaabadu bitilawatihi, sawa jamani, yenye kuabudiwa maneno hayo kwa kule kuyasoma, kwa kusoma kwake. Qur'ani ukisoma tofauti na vitabu vingine, vitabu vingine upati thawabu, imeleka vizuri, lakini Qur'ani kila herufi moja unayosoma unapata nini? Thawabu. Ndio tofauti ya Qur'ani na vitabu vingine. Almutaabadu bitilawati, na unaposoma Qur'ani wewe uko ndani ya ibada. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo walau kana min indi ghairi llah, lau kana kwamba Qur'ani ingekuwa imetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, la wajadu fihi ikhtilafan kathira, wangekuta ndani ya Qur'ani tofauti, ay tanaqudan fi maanihi wa tabayunan fi nadhmihi, tofauti nyingi katika maana zake, nyingi zingekuwa zinatofautiana, lakini pia vile vile tabayunan, ule uwazi wake, fi nadhmihi, katika utungo wake wa Qur'an. Umeeleka vizuri? Tuko pamoja jamani? Wa idha jaahum amrun min al-amn, ay wa idha jaahum amrun an saraya an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na pindi ikiwafikia wao au likiwafikia wao, idha jaahum, pindi likiwajilia wao, amrun, jambo, min al-amni, linalohusu nusra, linalohusu amani. Jambo lenyewe an saraya nabii sallallahu alaihi wasallama bima hasala lahu, kutoka katika kile kikosi cha mapigano cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa kile kikosi kilichopata katika faida, sawa, katika nusra, sawa, au al-khawf, au likiwapata jambo kutoka kwenye kikosi cha Mtume Muhammad, pengine kukimbizwa au kufukuzwa au kushindwa vita, sawa. Tafsiri yake kwa maana afshauhu, wanatawanya. Jamani, leo wameshinda, wamepata hiki na hiki na hiki na hiki, hata kabla ya kuelezwa na Nabii Muhammad. Umeeleka vizuri? Na habari bwana, wamekimbizwa jamaa leo, pigwa, kila mmoja ajulikane alipozamia, kila mmoja aliangalia chimbo lake. Wanaeleza afshauhu, wanaeleza. Na hii aya Zungumza kila atakachokisikia, hana ushahidi nacho anazungumza. Hata leo wanafiki kama hao tunao. Vipi? Vipi Ustadhi Kimati? Sikia mmeenda Kondoa kwenye mashindano. Vipi huko? Kashinda, anapeleleza habari sio? Bwana akawa mtu wa kwanza. Kama mtu wa kwanza. Wana habari fulani atakuwa amempendelea yule. Anazieneza kabla hata yule jaji au yule aliyeweka musabaka hajaja kusema. Bwana kashindwa leo, kapigwa na watoto. Umesikia huko? Jamaa kaumbuka. Umeeleka vizuri. Sasa hili linamuudhi Nabii Muhammad. Kwa sababu yeye ripoti ya vita hajaitoa rasmi, bado jambo liko jikoni. Umeeleka vizuri. Unaweza mkakaa leo hapa mwezi mtukufu watu wanakuja wanaleta sadaka. Basi mtu anatoka. Kuna sadaka za waumini zimekuja. Mmeambiwa, mmepata habari. Yeye kaona sadaka zimeshushwa. Hajaambiwa ni za waumini au za watu gani. Umeeleka vizuri. Sijui kama zitagaiwa hizo, sijui. Kumbe sadaka za wanafunzi. Umeeleka vizuri. Akiona zimegaiwa, bwana ndo anagawa huku. Lakini bwana kugawa kwenyewe kwa ubaguzi, yani lazima ile atie. Tumeelewana jamani, eh? Hiyo ndio sifa ya watu wanafiki. Mnafiki hana kheri. Innal munafiqina darkil asfali minan nar. Fanaudhu billahi min dhalika. Wanafiki watakuwa daraja ya chini ya moto. Haya, walau radduhu, na lau kwamba radduhu ay raddu al-khabara, wangerejesha ile habari waliyosikia, wakaisikia wakanyamaza, wakairejesha ila rasuli, wakaita wa ila ulil amri minhum, na kwa wale watawala wao, wa ila ulil amri minhum, na kwa wale watawala wao miongoni mwao, ay dhawi rai min akabiri sahaba, kwa wale watu wenye maono makubwa katika masahaba wakubwa, wangetaka kujua. Ai lau sakatu anhu, au wangenyamaza tu bila kuzungumza chochote cha kheri wala cha shari, hata yukhbaru bihi, mpaka wahabarishwe, mpaka waelezewe, ndio wachukue kwenye kinywa cha anayetegemewa, ndio waanze kutawanya. Umeeleka vizuri, kuliko kutawanya kitu ambacho hawakijui. Umeelewa vizuri? Anasema la'alimahu alladhina yastambituna, wangelijua. Imefahamika vizuri, hal huwa ma yanbaghi an yudhaa au la, wangelijua wale wanaotaka kujua habari, alladhina yastambitunahu, wale wanaotaka kujua habari wangelijua hal huwa mimma yanbaghi an yudhaa au la, hivi hiyo habari ni ile inayostahiki kuenezwa, kutangazwa, au ni katika habari ambazo hazistahiki kuenezwa wala kutangazwa. Umeelewa vizuri? Wangelijua alladhina yastambitunahu, wale wanaotaka kujua habari, ay yabghunahu wa yatlubuna ilmahu, na wanaotaka kujua habari, wa humul mudhi'una, hao ni wale wenye kutangaza habari zisizohusu, wenye kuyabeba mambo yasiyowahusu, wanafiki. Mnafiki kazi yake anafanya biashara ya maneno tu, la huku achukue aeleze, almuhimu aonekane katika jamii ni mtu wa maana. Kitaka jambo fulani muulize fulani. Yaani kuna watu mjini kazi yao wao kuuza habari, umbea. Na wengine wanaume ndio wanaitwa wanaume kama mabinti, sio? Akijulikana umbea ni wanawake, lakini sasa hivi kuna wanaume wa mbea kuliko wanawake. Na wengine pia husutwa na vigoma. Eleka vizuri. Walaula fadlullahi alaikum, na lau kana kwamba sio Wanafiki mkawaona ni watu wana maana, kwa na nyinyi mngekuwa katika hizbu shaitan. Ala inna hizba shaitan humul khasirun, fahamuni kwamba lile kundi la shetani hilo halina faida, halipati faida, limehasirika, limepata hasara, ni lenye kuhasirika. Illa qalil, ay lattaba'tum shaitan fima ya'murukum bih, mngemfuata shetani katika lile analokuamrisheni kwalo, min alfawahish, katika nini? Katika mabaya. Mabaya hayo ma dhahara minha wa ma batana, sawa, katika yale ya wazi wazi na yale ya siri. Lattaba'tum shaitan, mngemfuata shetani, illa qalila, isipokuwa tu pengine watu wachache kabisa, hao ndio wasingekuwa katika kumfuata au kumuunga mkono shetani. Aya hii tumeelewana jamani, inayosema wa idha jaahum amrun min al-amni au al-khawfi adha'u bihi, sababu nuzul anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yab'athu al-bu'utha was-saraya, alikuwa anatuma vya kutumwa na vikosi. Fa idha ghalabu al-kuffara, wakiwashinda makafiri, au ghalabuhum, au makafiri wakawashinda Waislamu, badara almunafiquna listikhbari an halihim, wanafanya haraka upesi wale makafiri kueleza habari za hali ya waumini. Thumma yatahaddathuna bidhalika wa yushi'unahu qabla an yasma'u, kisha wanazungumza jambo hilo na wanalitawanya wanalitapanya kabla ya kulisikia katika chanzo sahihi. Chanzo sahihi ni Mtume Muhammad au wale waliotumwa kupigana min akabir sahaba, ayasmauhu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kusikia habari sahihi kutoka kwa Mtume, au akabir ashabihi, au wakubwa katika masahaba wa Mtume. Nini lengo la wanafiki? Wa qasduhum bidhalika, lengo lao, kusudio lao kwa kufanya hivyo, iftitanu duafai lmuminin, kuwafitinisha, kuwatia mtihani wale madhaifu katika nini, miongoni mwa waumini. Hilo ndio lilikuwa lengo lao. Tuko pamoja? Haya, tayib, hiyo ni sababu nuzuli ya kuteremka au kushushwa aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, faqatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsaka. Ndivyo eh? Faqatil ya Muhammad, pigana ewe Muhammad, fi sabilillah, katika kutetea dini ya Mwenyezi Mungu. La tukallafu.
Wapendezeshe. Nini faida ya kuingia katika kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Asa Allah, basi huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayakufa ba'sa alladhina kafaru, akazuia au hapo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayakufa ba'sa alladhina kafaru, akazuia vita. Ba'sa kwa maana ubaya, lakini bi maana harb. Umeeleka vizuri? Ayakufa ba'sa alladhina kafaru, ay ayakufa harba, vita alladhina kafaru, ya wale waliokufuru. Wallahu ashaddu ba'sa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi wa kuzuia vita minhum, kutoka kwa nani? Kwa makafiri, kuto kukudhuruni nyinyi Waislamu. Wa ashaddu tankila, ay pia vile vile Mwenyezi Mungu ni mbaya zaidi wa kuadhibu. Wa ashaddu tankila, na ni mbaya zaidi Mwenyezi Mungu taadhiban minhum, kuadhibu hao makafiri. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hapo akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule bwana ambaye nafsi yangu mimi Nabii Muhammad iko mikononi mwake, la akhrujanna walau wahdi, nitatoka japo peke yangu na asitoke yote, nitatoka kama jeshi la mtu mmoja, na nitapambana na maadui na nitawashinda. Haya maneno aliyosema Nabii Muhammad. Fakharaja bi 70 rakiban ila Badri Sughra, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka, lakini alitoka bi 70 rakiban, na wale wanaopigana kwa kupanda wanyama farasi wakiwa 70 kuelekea katika Badri Sughra. Fakaffa Allahu ba'sa al-kuffar, Mwenyezi Mungu akazuia ubaya wa nani? Wa makafiri, akazuia vita, wakaogopa kutoka kwenda kupambana, wakatoa udhuru. Manake wenzetu walikuwa wakipambana, kuna ahadi, tukutane siku fulani, sio kama leo kuna watu wakiwa na mapambano, ambia vijana leo nimeona nataka kupigana, ambia umenichokoza mbele za watu ili uamuliwe, basi subiri wewe, ukitaka twende sehemu fulani hakuna watu, tuonyeshane, sio? Lakini hata mapambano haya ya michezo tu, sio? Kiambua leo bwana kuna pambano la anaita wenyewe kitasa, sio? Yuko kuna mtu mmoja anaitwa Mandonga, eleka vizuri eh? Anajiita mwenyewe Mandonga mtu kazi. Leo Mandonga atapambana na bondia Sudani fulani anaitwa Suleimani sijui au Twaha Kiduku. Basi kuna siku maalum, tarehe fulani, afu promotion inafanywa, matangazo, sio? Watapambana siku fulani, itakuwa saa fulani, time fulani, angalia TV fulani, sio? Ndio vita jinsi zilivyo, wamechukua huko. Au tarehe fulani, siku fulani, kutakuwa na pambano kubwa la Simba na Yanga. Umeeleka vizuri? Kwa hivyo sasa hawa kati ya waumini wa dini ya Kiislamu na makafiri waliwekeana ahadi na siku ya kupambana. Sasa kama ukiingia kwenye ukuingia ulingoni, si umeshindwa? Si unampa point ule mpinzani wako, sio? Makubaliano atacheza Simba na Yanga, afu Yanga hakutokea, maana yake nini? Tayari Simba amechukua ushindi. Wale wanaochezesha ile mechi wanatoa ushindi kwa timu iliyohudhuria. Sawa jamani? Kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la akhrujanna wahdi, wallahi muda saa tarehe siku ikifika nitatoka japo peke yangu. Fakharaja bi 70 rakiba, Mtume akatoka na kikosi cha watu 70 ila Badri Sughra, kuelekea katika vita vya Badri ndogo. Wakafa Allahu ba'sa al-kuffar, Mwenyezi Mungu akazuilia ule ubaya wa makafiri. Kawazuia vipi Mwenyezi Mungu wasije kupambana na Waislamu? Basi Mwenyezi Mungu asema wallahu ashaddu ba'sa wa ashaddu tankila. Imeeleka vizuri? Mwenyezi Mungu alichokifanya amewazuia biilqai ru'bi fi qulubihim. Imeeleka vizuri? Kwa kuwatia hofu katika nyoyo zao makafiri. Wa mana Abi Sufyan Inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum, ambaye aliwaambia watu, alladhi qala lahu, ambaye aliwaambia wao annasu, sawa eh? Inna nnasa qad jama'u lakum, hakika watu wamekusanyika kwa ajili yenu, fakhshawhum, waogopeni jamani, kuna mtihani. Unafiki. Anawatisha waumini, anawatisha Waislamu wasitoke katika nini? Katika vita. Inna nnasa qad jama'u lakum, Mungu